Kristo. Kristo tumaini letu. Naona kiu, kiu naiona. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha Dominika ya leo, kama nilivyosema katika utangulizi, ni Dominika ambayo tunaadhimisha kukumbuka uvuvio wa Roho Mtakatifu au mwanzo wa kanisa, ambalo linaanza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu pale Bwana wetu Yesu Kristo anapowavuvia wanafunzi wake nguvu ya Roho Mtakatifu. Na udhihirisho huo unajionyesha siku hii ya Pentekoste, kama ile Pentekoste ya kwanza ambayo mitume wakiwa wamejifungia katika chumba wakikaa kwa ajili ya kuomba, kusubiria nguvu ya Roho Mtakatifu. Na siku ya Pentekoste inapofika, basi wote waliokuwa katika kile chumba, wale wote waliokuwa katika ile nyumba wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni ishara hiyo ambayo tunaiona inaanzisha kanisa, wakiwa wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wakiwa wamepokewa na kujaza uwezo wa Roho Mtakatifu. Ahadi ya Kristo mwenyewe ambayo aliwaidia mitume wake kwamba wasiondoke mahali hapa mpaka watakapopokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo kwa utii, wanafunzi baada ya Yesu kupaa wanakaa pamoja wakisali kwa ajili ya kuomba hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu au kwa ajili ya kusubiria hiyo ahadi ya Kristo aliyoahidia kwamba huyu Roho atawasaidia, huyu Roho atakuwa msaidizi wenu. Na anawahakikishia pasipo huyu Roho hamwezi kufanya jambo lolote, hamwezi kufanya kitu chochote. Hivyo mitume kwa utii wanakaa pamoja wakiomba hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, wakisali pamoja na Mama Bikira Maria. Ndio maana anatuambia hata ile siku ya Pentekoste ilipotimia, wote walikuwa pamoja. Hakuna aliyegeuka au aliyekosa kutii. Wote walikuwa pamoja wakingoja ile ahadi ya Baba. Tunapoadhimisha sherehe hii, ndugu zangu, sherehe ya Pentekoste, kama nilivyosema, ni sherehe ambayo inatukumbusha mwanzo wa kanisa, ambao ni siku rasmi ambayo pia kanisa inaweka, inaitambua kama ni siku ya walei wote. Nasi kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tumejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kipaimara tumeimarishwa kwa nguvu ya hii ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoadhimisha sherehe hii kama waamini, tunakumbushwa juu ya wajibu wetu na utume wetu ndani ya kanisa. Kama vile mitume baada ya kupokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu walivyotoka kwa nguvu kwa ajili ya kuhubiri Injili, kuhubiri habari njema kwa watu, na hivyo hivyo hata sisi tunakumbushwa huo wajibu kama walei wa kutoka kwa ajili ya kumshuhudia Kristo, ya kutoka kwa ajili ya kutangaza amani kwa watu, kutangaza upendo kwa watu. Hiyo ndiyo sherehe ya leo ambayo sisi tunaiadhimisha. Lakini sherehe hii ina msingi wake. Msingi wake ni kutoka katika kwa Wayahudi ambao nao pia walikuwa na sherehe hii ya Pentekoste. Lakini wao sherehe ya Pentekoste ilikuwa imewekwa hasa kwa ajili kama sikukuu ya mavuno. Ilikuwa inaadhimishwa kwa majuma 7. Kwa ile juma la siku ya mwisho ambayo ilikuwa ni siku ya 50, waliadhimisha Pentekoste wakimshukuru Mungu kwa mavuno walioyapata, hasa baada ya shughuli zote, basi wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo hasa ilikuwa ni siku ya shukrani, ni kipindi walichokaa kwa walisherehekea kwa siku 50. Lakini zaidi pia Wayahudi walisherehekea hii Pentekoste kama kumbukumbu siku 50 baada ya kutoka katika utumwa wa Misri, baada ya Mungu kuwaokoa, basi wanawalikaa, na ilikuwa ni agizo la kimungu kwamba waiadhimishe hii siku ya Pentekoste kama kukumbuka siku ya ukombozi wao. Kumbe hata kanisa la mwanzo liliendeleza hiyo desturi. Ndio maana tumesikia tukio hili lilitokea siku ya Pentekoste. Manake kama ilivyo desturi yao ya kukutana na kuadhimisha sherehe hii ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo watu Wayahudi waliotawanyika mahali mbalimbali Walienda hekaluni kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mavuno, na kila mmoja alikuwa amebeba mavuno yake ambayo Mungu alikuwa amemjalia. Ndio maana tumesikia watu wa makabila mbalimbali, watu wa kutoka sehemu mbalimbali waliweza kukutanika pamoja na wakaweza kuadhimisha hii sherehe ya kumshukuru Mungu. Na siku hiyo hiyo ndiyo ambayo udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwa mitume ilitokea. Kwa hiyo kwanza wao waliadhimisha kama sherehe ya kumshukuru Mungu, lakini zaidi waliadhimisha kama kumbukumbu ya ukombozi wao waliopokea kutoka kwa Mungu kutoka katika utumwa wa Misri. Hivyo hivyo hata kanisa la mwanzo, hata sisi tunaadhimisha hivyo hivyo. Tunaadhimisha kama tendo la kumshukuru Mungu. Ndio maana tunaiadhimisha baada ya siku 50 baada ya sherehe ya Pasaka. Inapotimia siku ya 50, siku ya 50 ya leo ndio siku tunayoadhimisha sherehe hii ya Pentekoste. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini tunamshukuru Mungu hasa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya zawadi hii ya Roho Mtakatifu ambayo tunaweza tukaita Roho Mtakatifu ni kama ndio mavuno yetu ya Kipasaka. Zawadi ya pekee ambayo tunapewa sisi na Mungu mwenyewe katika pendo lake ni kutumiminia sisi zawadi hii ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu shukrani. Tunamwambia Mungu asante kwa kutimiza ahadi yako ya kutujaza sisi nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama Wayahudi walivyomshukuru Mungu kwa mavuno aliyoyapata, kwa hiyo hata sisi tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Roho Mtakatifu. Na tunapopewa zawadi ya Roho Mtakatifu, tunaalikwa kuitumia hiyo zawadi kama Mungu mwenyewe anavyotaka sisi tuitumie. Ndio maana hawa mitume siku hiyo wanapopokea hii nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna mambo ambayo yanajidhihirisha katika siku hiyo wanapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwanza, jambo la kwanza anasema kukatokewa na ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Na katika kujaza Roho Mtakatifu wakaanza kuongea lugha, kusema kwa lugha nyingi kama Roho alivyowajalia. Lakini jambo la pekee zaidi ambalo liliwatokea katika kusema huko kwa lugha mbalimbali, waliweza kusikilizana. Kila mmoja aliweza kumsikiliza mwenzake. Na cha ajabu, watu walipotoka kuongea na watu, watu wakashangaa, wakasema mbona hawa si kama sisi, hawa ni Wagalilaya, lakini sisi ni watu wa makabila, sisi ni kutoka mataifa mbalimbali, lakini kwa nini kile wanachokiongea sisi tunaweza kukielewa, tunaweza kukifahamu wanaongea kitu gani? Kwa hiyo utabiri ambao ulitabiriwa kutoka katika Agano la Kale, ukisoma katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28, ambao anasema atawamiminia Roho Mtakatifu na watoto wenu watatabiri na wazee wataona. Kwa utabiri huu wa Nabii Yoeli unatimilika siku hii ambayo vijana wengi wanaanza kuongea kwa lugha na watu wanasikia na wanapata nguvu ya kuhubiri habari njema. Kwa jambo la kwanza ambalo tunaliona katika sherehe ya Pentekoste, tunamshukuru Mungu kwa upendo wake ambao anawajaza hawa mitume kwa pendo lake. Waliomba, walikaa pamoja, wakaomba hii nguvu ya Roho Mtakatifu, na kwa upendo wa Mungu wakajaliwa hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana waliweza kutoka na kwanza waliweza kusikilizana. Kwa hiyo cha kwanza katika maisha yetu, tunapojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatusaidia sana kusikilizana, anatusaidia sana kuelewana. Tukiona katika kanisa hakuna kuelewana, tukiona katika kanisa hakuna kusikilizana, ujue hilo kanisa halina Roho Mtakatifu. Hilo kanisa Roho Mtakatifu hayupo kati yao. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa kati yao, kitu cha kwanza ambacho ni kuwaunganisha wanakanisa. Ndio maana hawa wanaunganishwa na Roho Mtakatifu, watu kutoka mahali pengine, watu kutoka lugha tofauti, watu kutoka makabila tofauti, lakini wanaweza kusikilizana, wanaweza kuelewana, wanaweza kuongea kwa lugha moja. Ni kama Roho Mtakatifu anakuja kufanya uponyaji wa ile mnara wa Babeli ulipoandikwa, anasema watu wakatawanyika katika lugha mbalimbali, hawakuweza kuelewana. Lakini Roho Mtakatifu analiweka, tunasema analiweka kanisa pamoja Ili watu waweze kuongea pamoja, ili watu waweze kusema kwa lugha moja. Kumbe hata katika maisha yetu kama Wakristo, hata katika maisha yetu kwanza kuanzia familia, tukiona familia haiwezi kuongea pamoja, ni ishara hiyo familia haina nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. Ukiona ile familia haielewani, ujue Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. Ukiona kanisa haliongei lugha moja, ujue Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. Ukiona jumuiya hawaongei lugha moja, ujue Roho Mtakatifu hayumo ndani yao. Kumbe ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa au ndani ya maisha yetu ni kwa njia ya kusikilizana. Sio kama watu ambao wanaenda haraka zaidi kuona sehemu yenye Roho Mtakatifu labda pale ambapo miujiza mingi inatokea au watu wanaongea kwa lugha au watu, hapana. Lakini anatuambia nguvu ya kwanza ya Roho Mtakatifu inatusaidia sisi kusikilizana, kuwa wamoja, kudumu katika pendo,